Tukielekea kule Uganda ni kuwa aliyekuwa mgombeaji wa urais na mwanasiasa wa Uganda Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amekamatwa mjini Kampala ambapo alikamatwa wakati akiongoza wabunge wa chama chake cha National Unity Platform kwenye maandamano ya kupinga kukamatwa kwa wafuasi wake wakati wa kampeni za uchaguzi mwezi Januari. Maafisa wa usalama walirusha vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji walioungana na wabunge hao.
Kwenye hotuba yake kupitia video, Bobi Wine amewataka wafuasi wake kufanya maandamano ya amani kupinga matokeo ya kura ya urais ambayo anasema hayakuwa halali na pia kushinikiza polisi kuwaachilia huru wafuasi wake waliokamatwa. Kukamatwa kwake wakati wa kipindi cha kampeni mwezi Novemba mwaka jana kulisababisha maandamano yaliyokumbwa na ghasia na kupelekea kufariki kwa watu 50.